Kesi hiyo yenye namba 43 ya mwaka 2009 inahusisha watuhumiwa wanne: Masalu Kahindi, Ndahaya Humola, Singu Sianteme na mume wa marehemu Nasoro Saidi, ambapo inadaiwa kushirikiana katika zoezi la mauaji ya kumuua marehemu Zawadi kwa ajili ya kupata mifupa na kuuza. Baada ya tukio hili walipeleka mifupa hiyo kwa wakala wa viungo vya watu wenye ulemavu wa ngozi Musa Hamadi, ambaye alivipima vipimo hivyo kwa kutumia shilingi, wembe pamoja na redio, ambapo utaalamu wake unaonyesha kuwa mifupa hiyo ikiweka karibu na redio itazima na wembe na shilingi itanasa kwenye mifupa, lakini haikuwa hivyo na kuwarudishia mifupa hiyo kuwa haifai. Kesi hiyo imesikilizwa na kutolewa maamuzi na Jaji Joaquin de Mello akisoma mashauri mbalimbali yaliyotolewa pande mbili, utetezi na jamhuri. Amesema kuwa katika kesi nyingi zinazohusu mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi, mara nyingi wamekuwa wakifikishwa mahakamani wakata mapanga tu, lakini wapiga ramli wanunuzi hawafikishwi mahakamani. Katika kesi hiyo pia jaji amesema ni mara ya kwanza hata kwa wazee wa mahakama kuwatia hatiani watuhumiwa wote. Wakizungumza na Sauti ya Mnyonge, baadhi ya viongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu waliokuwa wakifuatilia kesi hiyo wamesema kuwa maamuzi ya kesi hiyo yamewatia moyo kuona haki inatendeka bila upendeleo.
Nashukuru kwa leo, kwa hukumu ya leo, kwa kweli imenipendeza, imenifurahisha, na hata watazamaji pia na hata wananchi waliokuwa wanasikiliza kesi hii katika mahakama ya mkoa wa Geita wamefurahi kwa kweli. Maana mauaji haya yameshatupeni sana na hatimaye kuwafanya walemavu wa ngozi kushindwa kufanya kazi zao.
Hukumu ya leo mimi nimeipokea kwa usawa kabisa, kwa sababu ni hakika kabisa mambo wanayofanya hawa ndugu zetu wanaua kikatili.
Kutoka hapa Sauti ya Mnyonge, ni mimi Salma Mrisho.